يا رجائي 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 يا رجائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kwa wenye kumshukuru Allah Jalla Sha'nuhu kwa neema zake zote ambazo ametuneemesha nazo, naye Allah Tabaraka wa Taala ndiye alotuneemesha kwa neema ya uzima na uhai, tukaweza kukutana tena mimi na wewe mtazamaji katika programu hii kwa ajili ya kukumbushana yale mawili matatu yanayofungamana na akhira yetu. Katika silsila yetu tumeweza kuyataja mambo au maudhuu kuhusiana na jambo la fiqhu dua, na ndiyo mazungumzo ambayo tutaendelea kuyataja katika mkao wetu wa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa yale ambayo tutakuwa ni wenye kuyasikiliza. Dua tumeyataja mengi ambayo tumeyataja, na zaidi yale ambayo yanaonesha utukufu wa amali kama hii na namna ambavyo yatakaniwa pia tuitekeleze, bali kubwa zaidi katika yale ambayo yanamuhimiza huyu Muislamu, mimi na wewe, katika jambo la kuleta dua ni neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo pia tulitaja katika mikao iliyotangulia, man lam yasalillah yaghdhab alayhi, yule asomuomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humkasirikia, Mwenyezi Mungu umghadhibikia. Hadha yufidu anna dua habibun inda Allah. Hadithi hii inafaidisha au inaonesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbu an yasma min ibadihi munadatihi wa munajatihi, hupendelea Mwenyezi Mungu mara zote kusikia kwa waja wake ile munadatahu, kule kuitwa, kunadiwa, wa munajatahu, na kule kunong'onwa, yule mja wake kunong'ona naye, wa talabahu wa sualahu, hupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mara asikie kule kuombwa na mja wake, kila mara asikie kule kutakwa na mja wake. Wa yuhibbu minhum an yaluhu alayhi fi dhalik, na Mwenyezi Mungu hupenda siku zote waja wake waweze kudumu kule kunyenyekea, Katika mambo kama haya ya kunong'ona naye, kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba, kumtaka na mfano wa kama haya ambayo utayataja, ndugu yangu mtazamaji mtukufu wa Africa TV Swahili. Ni zoezi muhimu ambalo tulitabikishe katika maisha yetu. Kama bwana mmoja akasema, Allahu yaghdhabu in tarakta suala wa bunayyu adamu hina yus'al wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdhab. Mwenyezi Mungu anaghadhibika wakati unapoacha kumwomba. Mwenyezi Mungu hughadhibika wakati unapoacha kumuomba. Wa bunayyu adam, lakini mwanadamu hina yusalu yaghdhab, yeye ughadhibika wakati anapoombwa. Subhanallah. Angalia ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma yake. Mwanadamu waweza muomba akakupa, lakini pamoja na kule kukupa akawa ameghadhibika. Tena usijue akakupa kile unachotaka hasa, na akakuona kwamba una tatizo, una haja kweli, na akakutatulia ile haja aliyoiona uko nao na ukamuomba, lakini akaghadhibika. Na hata mwanadamu yule akaweza kuzungumza ghadhabu yake na mtu mwingine, mtu fulani bwana, mtu fulani kadha wa kadha wa kadha, nimsaidia lakini sisikii vizuri mimi bwana, nasikia vibaya sana na yule mtu, sisikii vizuri, nasikia vibaya sana na yule, na mfano wa kama haya. Lakini ajabu, Allah Jalla wa Ala yeye hughadhibika kama hakuombwa. Ibnu Adama yaghdhabu hinama yusal, mwanadamu yughadhibika akiombwa. Na tena idha kathura alaihi, inapokithirika kwake ndiyo zaidi, basi kathura alaihi alghadhab, vile vile ghadhabu yake pia yakithirika. Utakapozidi kumuomba basi na yeye pia uzidi kughadhibika. Ama Rabbul Azim, ama Mwenyezi Mungu mlezi mtukufu wa daraja, wal Khaliqul Jalilu, muumba mtukufu subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaghdhabu indama yatruku al-abdu suala. Mwenyezi Mungu wajabu, yeye hughadhibika, yuwakasirika pale mja wake anapoacha kumwomba. Subhana maliki nas. Mwenyezi Mungu mtukufu yeye hughadhibika na yuwakasirika pindi mja wake anapoacha kumuomba. Wewe kama umuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ughadhibika. Mwanadamu ughadhibika pale anapoombwa, lakini Mwenyezi Mungu ughadhibika kama hakuombwa. Fatarku sualu fihi nau'un min al-istikbari. Sasa kule kuacha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna sampuli katika sampuli za kibri, za kutakabari. Kule kuacha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna sampuli katika sampuli ya kutakabari, yani kuwa na kibri. Hutaki kumuomba Mwenyezi Mungu, wataka kumuomba nani? Hivi wewe si muhitaji kweli? Hivi wewe huna haja yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haja yoyote ya kidunia wala ya kiakhira? Bila shaka utakwenda jiona kwamba hii mimi katika moyo wangu nina sampuli katika sampuli ya kibri. Manake mimi nina matatizo chungu nzima, na Mungu anipa magari mlolongo nje ya nyumba, Mwenyezi Mungu amenipa mashamba na kila kitu chenye kupendeza, lakini labda nina maradhi, mimi mwenyewe ni mgonjwa, matatizo ya kidunia hayo, labda wanangu ni wagonjwa, au mke wangu, au familia yangu, au wazazi wangu, au changamoto chungu nzima za kifamili na za kijamii ambazo zanikumba mimi. Hivi hizi simuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunitatulia na kuniondolea dhiki na uzito ule ambao niko nao? Twasemaje sasa kwa yule maskini Hata chakula chake ye maskini taabu, akimbilia kwa siku kupata kile chakula tu. Lakini mtu asifanye homa katika nyumba yake, basi itakuwa mbalaa. Wala asiumwe mtu katika nyumba, wala mtoto asifuzwe shule, basi ni balaa. Na mfano wa kama haya, twaona wazi kwamba kila mmoja wetu amuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kwa munasaba wa yale ya hapa duniani peke yake. Kuna yale ya akhira, ya sisi kwanza kubaki katika imani sahihi ya Uislamu na Mungu kutudumisha katika imani kama hii, wala asiturudishe katika kumshirikisha yeye Allah jalla sha'nuhu. Haya yote twayategemea kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, mbora wa wale wenye kufanya ibada, ngapi katika dua ambazo zimetawatiri kutoka kwake, zimemiminika kutoka kwake, akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe katika imani, amthibitishe katika matendo yaliyo mema, auswarifu moyo wake aupeleke katika twaa, asiuswarifu akaupeleka katika maasi. Wasemaje mimi na wewe ambaye nyoyo zetu zenyewe zimezingirwa na kila maasi, ziko tayari zimejiandaa kwa yale ya kumuudhi Allah jalla jalaluhu kuliko yale ambayo ni ya kumpendezea Allah tabaraka wa taala. Kama qala subhanahu wa taala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu, na amesema Mola wenu, niombeni, niombeni nitawaitikia, niombeni nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika ya wale ambao ni wenye kufanya kibri na ibada yangu wataingia jahannam wakiwa ni madhalili. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay an duai, yani maanake wale wenye kutakabari wakawacha kule kuniomba mimi dua, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wao wataingia katika jahanamu hali ya kuwa ni madhalili, hali ya kuwa ni wanyonge, hali ya kuwa wametwezeka. Ahibati fillah, vipi mja atakwenda kuona unyonge wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu wayastakbir, kisha alafu wafanye kutakabari, wa hajatuhu ila duai wa sualu a'dhamu haja, hali ya kuwa iwafahamu wazi kwamba haja yake katika jambo la dua na jambo la kuomba ni haja iliyo kubwa na haja ambayo ni ya lazima, haja ambayo haikwepeki katu. Vipi mja kama huyu yastankifu al-abdi an du'a ila, atakwenda kuona unyonge wa kule kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha atakabari hali ya kuwa iwafahamu yeye dua ni haja kubwa kwake yeye. Mtazamaji mtukufu, tupate dakika mbili tatu kisha turudi tuwe pamoja tena kukamilisha mkao wetu kama huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا